Hili ambalo linazungumzwa hili mimi linanipa
Tuliosoma Cuba kama hajapokea simu maana yake
aya, ameogopa kuingia mtegoni.
Sio, unajua nikwambie kitu, sio wakati sahihi sana wa viongozi wa Yanga kuzungumza, hususan kwa siku kama ya leo, katika siku ambazo taarifa kama hizo zinaenea sana.
Lakini
Kwao nadhani sio siku sahihi sana kuzungumza. Nikisema hivyo sizungumzi kwamba labda natetea au nasema nini, yaani kwa wao taaluma yao ya Cuba wamejua kabisa leo sio siku ya kupokea simu za watu kutoka kwenye media, kwa sababu hatutoulizwa kuhusiana na maandalizi, hatutoulizwa, tutaulizwa juu ya swala la hawa wachezaji wawili.
Na habari za ndani kabisa inasemekana hawa wachezaji ni kama wako kikaangoni.
Yes. Sasa wakishaanza kuzungumzia hizo taarifa, maanake kuna negative vibe inaanza kuingia kwenye kikosi, yani kwenye maandalizi yao kuelekea kwenye mchezo muhimu. Ndio maana yani kitendo cha kuto kupokea simu hizi leo sio cha bahati mbaya, ni by calculation, yani kwa mahesabu kamili kwamba hatutakiwi kupokea simu za media leo, zitahusisha taarifa hii ambayo taarifa hii tukitoa mwanya wa kuzungumzia tu tunaingiza bad vibe kwenye maandalizi yetu kuelekea kwenye mchezo wa
Ni cha makusudi.
Lakini mimi kwa upande
Jumamosi.
Okay.
wangu mimi I think kama ni kweli Dickson AMBUNDO na SAIDO wametimuliwa KAMBINI kutokana na jinsi ambavyo tumesikia kwamba walitoroka KAMBINI,
Huu tunauita ni utovu wa nidhamu kama ndio.
inaonyesha jinsi gani dressing room ya Yanga iko makini sana. Kocha Nabi yuko makini sana. Unajua kwa kipindi kama hichi hawa ndo wachezaji ambao wako on fire, yaani wanaibeba Yanga. Yaani ukitaja wachezaji watano mpaka sita ambao wamekuwa wanafanya vizuri kwa siku za hivi karibuni, AMBUNDO mkosi umo ndani, SAIDO mkosi umo ndani, ingawa kuna kipindi pia fomu ilishuka, lakini ndo kama top assist kwa upande wa Yanga. So ulikuwa unategemea katika hizi mechi ni wachezaji muhimu, lakini wao wanaamini kwamba klabu ni kubwa kuliko wachezaji. So dressing room, hata kama kuna ndio, hata kama wewe ni mchezaji una jina una nini, yani unakuwa una hofu kwamba mimi si chochote ndani ya Yanga, na vilabu vikubwa waga vinafanya hivyo.
Hawataki kupandwa kichwani kwa ufupi.
So kama ni kweli, I think mimi nawapongeza sana Yanga.
Na mimi kwa AMBUNDO nasikitika kama ni kweli, lakini alistruggle katikati hapo wakati ligi inaanza, aliumia, amevumiliwa, akapona, kaanza ku on fire, unaanza ku misbehave, si kitu kizuri kwa sababu umeshapata nafasi hapo ndo pa kushikilia.
Kama ni kweli.
Najua AMBUNDO ni mwenyeji wa Mwanza, kacheza Mbao, kacheza Alliance, kwa hiyo unaweza kukuta alishakuwa na hamu ya kutoka, jamani, niende kwa wana kidogo.
Sema kwa bana ngoja nikasalimia hata nyumbani kidogo. Bwana mwanangu, hebu tuenzetu hapo kidogo.
Mbaya zaidi unaenda kwa wana, upo Yanga, kumbuka watu watakupiga picha, ushakuwa star sasa hivi. Tofauti ulivyokuwa Mbao, tofauti ulivyokuwa Dodoma, tofauti ulivyokuwa Alliance.
Nachezea club kubwa AMBUNDO ujue.
Club kubwa, mtu akikuona huyu ni AMBUNDO, alifunga goli klima, kila mtu anakumbuka. Kwa hiyo unakuta vitu kama hivyo, ndo hapo sasa ile professionalism inapoingia. Na ukishapata funzo kama hilo, ndo unajua ukubwa wa Yanga, unajua pressure ya timu kama Yanga, maana yake ubehave vipi ili uweze kusurvive kwenye klabu kama ile. Kuna watu wana nidhamu kubwa sana, ndio maana wanakaa muda mrefu kwenye klabu kama hivi.
Okay.